Ukiona watu wamekuja namna hii, ujue yuko vizuri na yuko karibu na jamii. Hebu tumshangilie katika hilo. Niseme tu kwamba umati huu nikiangalia kwa utulivu ambao mlionao, kwa kweli najisikia vizuri. Nilikuwa sijanywa chai tangu asubuhi, lakini baada ya kuwaona hivi nimeshiba. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa juhudi ambayo mmeweza kuvumilia na kuwepo mahali hapa. Lakini pia nipende kumshukuru sana sana mbunge wetu, leo amekuja mahali hapa, pamoja na kwamba alikuwa na dharura, lakini amejitahidi sana. Mbunge wetu Mansoor ametusalimia, hebu tumshangilie katika hilo.
Kelele, kelele.
Lakini pia nipende kuwashukuru sana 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 wale wagombea wote ambao waliingia kwenye mchakato huu na Kashinje. Kwa kweli mmeonyesha umoja na mmeonyesha kwamba mmeiva kisiasa. Ninachokitambua, mara nyingi ukikuta watu hawajaiva kisiasa, wakishamaliza pale tu atakapobaki yule mgombea, basi wengine wanalala mbele. Lakini leo hii inaonyesha kabisa mgombea wetu Shinje ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapendwa na watu, lakini ni mtu anao uwezo wa kuunganisha jamii. Picha inatuonyesha kuanzia hawa wagombea wenzake, nilipowaona mahali hapa, mjue kwamba huyu mtu ni mtu wa watu. Na mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan ndiye kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, na kiongozi wetu anao watu huku chini ambao wanatakiwa wawepo, na watu walioko chini huku ambao wanamsaidia Samia Suluhu Hassan. Hebu sema Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan yeye ni kiongozi na yeye ndio mwenyekiti wetu, na watu ambao wanaowategemea huku chini kuanzia ngazi ya ubunge. Ndio maana mmemwona Mansoor yuko hapa.
Sana hizi kura zitatosha. Sawa ndugu zangu, asanteni sana. Naomba arudi akae huko. Ndugu zangu, la pili, kazi kubwa tumefanya kwenye kata ya Mhande. Tumefanya maji, tumeleta kila kijiji, umeme imefika kila kijiji, barabara hizi zima tumeboresha. Tunaendelea kufanya mkakati wa kutengeneza barabara ya Izizimba kwenda Amani, ni ahadi ambayo tunaenda kutekeleza. Kuna barabara ya Guluma kwenda Kasamwa pia tutaenda kutengeneza ndani ya awamu hii. Ndugu zangu, tuna mambo mengi tumejipanga. Tumeshaanza kutengeneza barabara kata ya Ngudu. Mimi kama mbunge wenu nimenunua greda ili nichonge barabara za wananchi wangu kata zote. Bahati mbaya au nzuri, kazi imesimama kwa sababu mvua zinanyesha, barabara hizi hazichongeki sasa hivi. Lakini tuna mitambo ya kuchonga barabara za kata ya Mhande. Tulipewa barabara mbili za Gulumwa Kasamwa na tulipewa barabara ya Amani Izizimba. Hizo ndugu zangu na waahidi, mwakani tukienda kwenye uchaguzi hizo barabara zitakuwa zimeshachongwa tayari. Mhande oye! Ndugu zangu, mimi mbunge ni wa vitendo, naombeni diwani nipate wa vitendo, twende naye tukafanya kazi kuwaletea maendeleo wananchi wa Mhande. Tutashirikiana na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tuhakikishe tunaleta maendeleo kwa kata ya Mhande. Ndugu zangu, sina mengi ya kusema, na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Jamani wana Mhande, mimi ni Shinje wa maneno mafupi sana. Ninaomba tarehe 20 mwezi huu mkanipe kura ya ndio ili kusudi nilete maendeleo ya kata hii, nikishirikiana na mbunge, nikishirikiana na Mheshimiwa Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninawaomba, kuna miradi ambayo ipo wana Mhande, naomba kuanzia sasa hivi mnibebeshe mizigo ya kata hii, Kamilika. Umeme umefika, lakini kuna sehemu haujakamilika. Mabarabara yamepita, na nashukuru Mheshimiwa mbunge amesema kwamba mvua itakapokatika itaacha kunyesha, tutaunganisha ile barabara ya Izizimba B ya mzunguko kwenda mpaka Mwawile.
Leo akina mama wanaenda kujifungua pale. Kazi kubwa imefanywa na Mama Samia. Kazi kubwa imefanywa na diwani alikuwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa marehemu John Sababu. Tuendelee kumkumbuka wana Mande, na tunapokwenda kumkumbuka John Sababu, tunamkumbuka na Shinje tarehe 20 kwenda kumpigia kura. Maana kazi kubwa imefanyika katika eneo hili. Ukienda sekta nyingi zimeboreshwa, miradi mingi imeboreshwa kwenye kata hii. Hakikisheni wana Mande, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuwakomboa maendeleo makubwa, na Shinje atakwenda kuendeleza mahali alipoishia Sababu. Nawaambieni, mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi niko tayari kuhakikisha kwamba nashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba ilani ya CCM inatekelezwa. Mheshimiwa Shinje Deus Ndege atakuwa mikono salama ya mwenyekiti wa CCM wilaya Bwana Sabana Rushu, katibu wa CCM, kamati ya siasa na wana CCM wote. Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana na ameeleza hapa ilani katika maeneo haya umeshuhudia kuna umeme, mambo mengi yamefanyika. Ameonana wananchi kuhakikisha kwamba anakutana wananchi kila mara. Miradi mingi imetekelezwa. Sisi kama viongozi wa maeneo haya, nawaambieni wananchi wa kata hii, mambo ni mazuri sana. Ni mande mande. Mande abali mbandengo. Mande abali mbanduru. Mande abali mbamandege. Bali bamenda hana wafanyashara bingi sana maeneo gana. Endeleeni kumlinda Shinje, endeleeni kumlinda kijana wenu, endeleeni kuilinda CCM. Tembeleeni kifua mbele, imeni liene liene. Shinje kazi imebarika, kazi iliyobaki sisi kuita kuyonja tolo shikorone ro CCM oye!
Wana Israeli walisononeka sana, lakini Mungu akawapa mtu mwingine, Joshua, ili kazi. Jamani, Joshua wa Mande ni Bwana Shinje. CCM oye! Yote yale ambayo Bwana Sababu alikuwa anayaendeleza, kuna watu hapa wanasononeka. Msisononeke, Shinje yupo. Sawa sawa. Watu wanauliza hamarolo Sababu wakayaka ele barabara ya kwenga kungwa koja kasangwa eko bizake ne wewe oyo patogeke ale ho Shinje. Sawa sawa. Shinje safi. Tarehe 20 chukua karatasi, angalia alama ya CCM kijani kama hiki, muangalie Shinje yupo, weka vema wa.
Mpo. Naomba nitoe rai, mkifuatilia historia ya Chama cha Mapinduzi toka taifa hili limeanzishwa, hakuna chama kingine chochote kile cha siasa kilichopambana kutafuta uhuru. Itanishangaza leo hii ndugu zangu, wazazi wenzangu, mkienda kupeleka kula kwenye chama kingine, chama ambacho hakina hata ilani, chama ambacho toka taifa hili limeanzishwa hakijaleta maendeleo, ni aibu kubwa sana. Niwaombe la mwisho, nendeni mkakipe ushindi Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkakipe ushindi Chama cha Mapinduzi ili kusudi ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kupiga hatua. CCM oye! Vijana moto!
Tutaanza rasmi kwenda kwenye vitongoji, kwenye matawi, kwenye mji, shuka kaya, mtu kwa mtu. Haleluya.
Kabisa kwamba wagombea ambao kura zetu hazikutosha 7 tunamuunga mkono Shinje Deus. Bila shaka msihofu mwenyekiti wa wilaya na kutoa wasiwasi, nenda ukalale. Hakikisha kwamba tarehe 20 Mande tunawini na tunapeta na tuwezi tukakudhalilisha mwenyekiti wa wilaya.
Dombi ni dombi, fanya hivi kama mkono, fanya hivi kama mkono, fanya hivi. Nikisema dombi ni dombi, shusha ni shusha, dombi ni dombi, shusha ni shusha. Habo mwasaya ulumtasayire takageke oho na kale no sangwaho, oho na kale no sangwaho. Imana yaho geki Odoronsanga ho mnu gashate oho na kale.
Kura zangu ndugu zangu hazikutosha, lakini pia nimefurahishwa na jambo moja. Aliyeniongoza kwa kura nyingi ni rafiki yangu, aliyeniongoza kwa kura nyingi ni mpendwa wangu. Naomba ndugu zangu wote ambao walikuwa wananiunga mkono tukamuunge mkono Shinje. CCM oye! Tarehe 20 mwezi wa 3 tukahakikishe kura za Shinje na Chama cha Mapinduzi zinatosha.
Mansuri hoye! Huyo ndio msaidizi wa Samia Suluhu Hassan. Lakini Samia Suluhu Hassan atahitaji ngazi nyingine ambaye ndio diwani wetu. Diwani wetu ndiye atakayekuwa mwakilishi ambaye atahusika kulipiga goli hapa chini. Nani? Hebu nataka mniambie, nani anayeenda kupiga goli hapa chini? Nani? Ambaye ni nani? Ndio beki, tunasema beki, si ndio? Ambaye anasubiria hapa ili azuie ile goli. Sasa huyu mgombea wetu ndiye anayesubiri hilo goli alifunge. Na Samia Suluhu Hassan yeye ndiyo anayetazama sasa kijana wangu diwani anayeenda kuteuliwa pale. Leo wananchi wamempokea, na hii inaonyesha kabisa kwamba nyinyi ndio mnaokubaliana na Samia, na nyinyi ndio mnaokubaliana na Mansuri, na nyinyi ndio mnayekubaliana na diwani ambaye tunaenda kumchagua.